Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alkarim, wa ba'd. Ndugu zangu, wasia wangu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametukataza na tuyatende yote yale ambayo tuliyoamrishwa tuyafanye. Hii ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maisha haya tunayoishi tutakufa, na baada ya kufa tutafufuliwa wote, tutakwenda mbele ya mahakama ya Allah, na tutakapofika tutasomewa matendo yetu. Ikiwa ya kheri basi itakuwa kheri, na ikiwa ya shari yatakuwa ya shari. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuyafanya yaliyo mazuri ili tukifa tukayakute yaliyo mazuri, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna, hakika yake Mungu nahanu, yeye Allah, nuhyi mauta, atawafufua waliokufa. Inna hapa, inna ile ya muadhamatu linafsi, ya kuitukuza nafsi, bimaana inarejea kwake yeye mwenyewe, ndio akasema hakika mimi, nahanu, mimi tena sio sisi, nuhiyi, nitawafufua almauta, waliokufa, bimaana waliokuwa kwenye makaburi yao, Mungu atawafufua wote. Kwa hiyo
Tukae jua
Mungu atatufufua
siku ya mwisho, na baada ya kufufuliwa kwetu
hakuna mtu kitakachomfaa isipokuwa ni yale matendo yake aliyoyatenda.
Ile amali yako uliyoitenda ikiwa ya kheri, khairan yara,
utakutana na kheri yako hiyo, utalipwa kheri yako hiyo, na ndiyo itakusaidia. Na ikiwa ya shari, shara yara, utakutana na shari yako hiyo na utalipwa shari yako hiyo.
Allah anasema inna, hakika, nahnu, mimi Allah, nuhiyi, nitawafufua almauta, waliokufa, yani waliomo ndani ya makaburi.
Baada ya kuwafufua,
anasema Mwenyezi Mungu,
wanaktubu, na nitawaandikia
makaddamu, walioyatanguliza, kwa maana yale walioyatenda wakati wapo duniani. Wa atharahum, na nitaandika zile athari walizoziacha baada ya kufa kwao. Yani umeacha baa, utaendelea kuandikiwa zambi. Umeacha msikiti, utaendelea kuandikiwa thawabu. Kila ulichokiacha duniani
baada ya kufa kwako itaangaliwa athari yake.
Ikiwa njema
utaendelea kuandikiwa thawabu,
na ikiwa mbaya athari uliyoiacha
kuandikiwa mabaya, yani mazambi.
Allah anasema wa kulla shay'in, basi na kwa kila kitu, ahsaynahu, tumekidhibiti, fi imami, katika kitabu, mubin, kiongozi. Na kitabu kiongozi kilichokusudiwa hapa ni ule ubao lauhi mahfudh.
Na kila kitu
Mwenyezi Mungu amekihifadhi katika ubao wa kuhifadhi, ndio imami mubin.
Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujihadhari katika michakato yetu ya maisha. Tunafanya jambo gani? Tunawekeza jambo gani? Na je, baada ya kufa
tutaacha mambo gani? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sote tuwe wenye kuyatenda yaliokuwa mema. Kwa kusema haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.